Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Athman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Fresh, Jaji Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Kaijage, Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Jaji Mjasiri, Jaji wa Mahakama ya Afrika Mashariki ambaye umeteuliwa hivi karibuni, Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mliopo, Mama Bera, mwakilishi wa Benki ya Dunia, Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, ndugu mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Kilangi, waheshimiwa majaji wakuu wastaafu, waheshimiwa majaji wa mahakama za rufaa, waheshimiwa majaji viongozi wastaafu, waheshimiwa majaji wa mahakama kuu, waheshimiwa wabunge mliopo, msajili mkuu na mtendaji mkuu wa mahakama, mrajisi wa mahakama kuu Zanzibar, mkurugenzi wa mashtaka, wakili mkuu wa serikali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mawakili, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mliopo, waheshimiwa wasajili na mahakimu na mawakili, viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini mlioko hapa, viongozi wengine wa serikali mliopo, ndugu watumishi wa mahakama, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu viongozi, yaliyozungumzwa ni mengi, ni mengi. Sasa hivi ni saa 7 na bahati nzuri hotuba ya Mheshimiwa Jaji Mkuu imeelezea mengi na mwishoni akatoa quotation ya Nyerere kwamba kulalamika lalamika sio vizuri. Nikaanza kuangalia, je, yeye alikuwa analalamika au alikuwa anatoa taarifa? Lakini niseme tu kwamba message imefika na nimeipokea vizuri sana. Ameeleza kwa uwazi, ameeleza mafanikio mengi tu sana, lakini pia ameeleza changamoto. Na baadaye kwa sababu yeye ni jaji na ni mwalimu, akajitetea kwa kuweka vibano kwamba kulalamika huwa sio vizuri, lakini hakueleza yeye alikuwa anaelezea nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Mkuu, nakushukuru na niwashukuru sana viongozi wote wa mahakama kwa kuweza kunikaribisha siku hii muhimu, siku ya sheria. Leo ni mara yangu ya 4 kushiriki maadhimisho haya nikiwa rais, na napenda nikuhakikishie Mheshimiwa Jaji Mkuu na wadau wote wa sheria kuwa nimekuwa nikifurahi sana sana kupata mialiko yenu. Hii ni kwa sababu kwanza, ingawa mimi sio mwanasheria, lakini napenda sana sheria. Pili, nimekuwa nikifurahi kupokea mialiko yenu kwa vile natambua umuhimu wa sheria kwa ustawi wa maendeleo ya taifa letu.
Na Mheshimiwa Rais sasa
Sheria ni muhimu katika kujenga umoja kwenye jamii, kuimarisha uhusiano kati ya serikali na wananchi, kulinda uhuru na haki za wananchi, kudumisha amani na kuzuia ama kuondoa migogoro katika jamii na taifa kwa ujumla. Tupo hapa leo na tumekaa kwa amani kwa vile zipo sheria zinazotulinda. Pasingekuwa na sheria, ingekuwa vigumu sana kukaa kwa amani namna hii. Lakini zaidi ya hapo, ndugu zangu viongozi, sheria ni muhimu katika kuleta maendeleo ya kiuchumi. Ninyi wenyewe mnafahamu siku hizi Mtu akitaka kufanya biashara au kuweka mahali fulani au kuwekeza, moja ya mambo anayoyaangalia ni sheria. Hii yote inathibitisha kuwa sheria ni muhimu kwa ustawi na kuleta maendeleo katika nchi. Ni kwa kuzingatia hilo, napenda kurudia tena kushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kuendelea kunialika kwenye maadhimisho haya. Aidha, nawashukuru wageni wenzangu waalikwa kwa kujitokeza kwenu kwa wingi. Kama ilivyo ada, nimefurahi kumwona Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ndugai. Huu ni uthibitisho kuwa mihimili yetu mitatu, mahakama, dola, utawala na bunge, inafanya kazi kwa ukaribu na ushirikiano mkubwa. Nimemsikia anazungumza Bundi, lakini sikumwona akizungumzia fisi zinazozunguka kule Dodoma kama nazo zina matatizo. Lakini ndiyo changamoto ya Dodoma, na mimi nilifikiri hizo awapeleke tu viongozi wetu wa dini, Bundi hataweza kuingia kwenye bunge. Lakini ndugu zangu, nimefurahi pia kuwaona waheshimiwa mabalozi pamoja na viongozi wetu wa vyama vya siasa pamoja na dini. Nimemwona Mzee Mapesa pale, nimemwona Profesa Lipumba na wengine wamekuja kwa upendo mkubwa, kwa sababu wanajua siku ya sheria ni siku muhimu. Lakini pia nimefurahi kuwaona sana viongozi wa dini na wametoa sala na dua kwa ajili ya kuiombea nchi na kuiombea siku hii muhimu, siku ya sheria ambayo mwelekeo wake ni mzuri, na ninafikiri ni kwa matumaini hayo ya kulinda heshima ya sheria ili tuweze kufika mbele. Waheshimiwa viongozi, tuko hapa kuadhimisha siku ya sheria nchini ambayo pia inaashiria kuanza kwa mwaka mpya wa mahakama. Kama sote tujuavyo, mwaka mpya unapoanza ni wakati mzuri wa kufanya tathmini ya mambo ya mwaka uliopita na kupanga mikakati mwaka unaoanza. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii hapa mwanzoni kabisa kuipongeza mahakama kwa kuanza mwaka huu mpya. Aidha, naipongeza mahakama na wadau wote wa sheria nchini kwa mafanikio mliyopata mwaka jana. Nasema kwa dhati, mmefanya kazi nzuri sana. Pana mabadiliko mengi sana. Nitakuwa ni mtu wa ajabu nisipotoa pongezi. Kwa hiyo Profesa, Majaji Mkuu wa Tanzania na wadau wote wa mahakama na wadau wote wa sheria, AG, DPP, polisi na kadhalika, mmejitahidi na mmefanya kazi nzuri. Kwa mwelekeo huu tutafika pazuri. Hongereni sana. Mheshimiwa Jaji Mkuu, umetaja hapa baadhi ya mafanikio ikiwemo kuondoa kwa 100% mrundikano wa kesi na mashauri kwenye mahakama za mwanzo. Kesi zilizosalia na ambazo zimekaa kwa zaidi ya miezi 6 zilibaki 16 tu. Hili halikuwepo kwenye miaka ya nyuma. Lakini pia katika mahakama za wilaya mashauri ya muda mrefu yamebaki 5%. Mna haki ya kupongezwa, ndio maana nawapongeza sana ndugu zangu. Haya ni mafanikio makubwa, na hasa kwa kuzingatia kuwa mahakama za mwanzo na za wilaya ndizo zenye kupokea mashauri mengi. Mahakama za mwanzo pekee yake, kwa mfano umeeleza hapa, zinapokea mashauri zaidi ya 68% hadi 70% ya mashauri yote ya mahakama. Sasa kwa kazi zilizofanyika hizi ni lazima tuwapongeze. Lakini sambamba na hayo, tumesikia kuwa kwenye mwaka uliopita mahakama imeendelea na ujenzi wa miundombinu ambapo baadhi imekamilika na mingine inatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Juni 2019. Miundombinu hiyo ni ujenzi wa mahakama za mwanzo 22, mahakama za wilaya 20 Na za mikoa au hakimu makazi 8 pamoja na mahakama kuu 2 katika mkoa wa Mara na Kigoma, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 34.24 imetumika mpaka sasa. Bajeti ni bilioni 34.24 ambapo mpaka sasa hivi zimetumika bilioni 18.94. Aidha, Jaji Mkuu umeeleza kuwa mahakama imeendelea kuwachukulia hatua watumishi wasio waadilifu na waaminifu. Haya nayo ni ya kupongezwa. Lakini vile vile umeeleza mahakama imeendelea kujidhatiti kwa kiasi kikubwa katika masuala ya matumizi ya TEHAMA, ambapo imewasaidia kutambua rasilimali mlizonazo, hususan idadi ya watumishi na majengo. Hivyo ni matumaini yangu kuwa kwenye mahakama sasa hapatakuwa na watumishi hewa. Hali kadhalika TEHAMA imesaidia kupunguza vitendo vya rushwa. Aidha, mfumo wa kielektroniki wa kuendesha mashtaka ambao bila shaka utasaidia kupunguza ucheleweshaji wa kesi. Lakini kubwa na ambalo limenigusa zaidi ni kwamba kupitia TEHAMA na hasa baada ya kujiunga na mfumo wa malipo ya serikali, Government Electronic Payment Gateway, mahakama imefanikiwa kuongeza mapato ya ukusanyaji kutoka shilingi bilioni 1.62 hadi bilioni 2.2 mwezi Julai hadi Disemba 2018. Hongereni sana.